Feti, nimekubali kuungana na wewe, lakini safari hii naomba usinipe shida tafadhali.
Zena, unajua nguvu yangu vizuri. Yaani mimi nimesahau kila kitu. Nataka kumvuruga tu wale. Kwani wewe una mapenzi naye?
Unajua fika sijawahi kumpenda katika maisha yangu.
Naomba usinigeuke, kwa sababu kila mtu anajua nipo nchi za nje na Zeni.
Kwa nini sasa unafanya hivyo? Wakifuatilia na wakajua ukweli je?
Kila kitu unakijua Zena. Embu acha kujizima data. Punguza kitete Zena. Tulia, la sivyo.
Feti, tumefanya jambo la hatari sana. Mji mdogo.
Mimi nipo na plan tayari. Nitapotea kwa muda, wakiamini nipo nchi za nje na Zeni, nitarudi.
Hiyo kwa upande wako. Vipi kuhusu mimi Feti?
Zena, sio kila kitu nikwambie, sawa? Jiongeze, potea, nenda Mbwinde huko. Kapotee, kisha rudi tufanye kazi yetu ya kumvuruga Ali.
Kwa nini Ali? Mbona Beni naye amechangia pakubwa katika hili?
Tunaanza na Ali. Nataka tuhakikishe anahama mji.
Tutalifanikisha hilo.
Ujio wako utamfanya akose mwelekeo. Maana nipo na plani kabambe sana.
Sina pesa lakini mimi. Ushaifikiria hilo?
Nitakupa line ambayo tutakuwa tunawasiliana kila wakati. Na itakuwa ni asiri.
Yaani Feti, siamini kabisa. Nimeingia katika shida nisiyotegemea.
Hatuna namna Zena. Hata mimi ile jambo linanyima la, ila hatuna jinsi.
Pole. Inaelekea umeota ndoto mbaya eh?
We acha tu Steve. Nawaza sana juu ya maisha yangu. Sitamani kurudi tena kule nilipotoka. Maisha yale ya msingi kiuno sijui da.
Kaka. Yaani bado unawaza yale maisha yako tu. Mbona kama sikuelewi wewe?
Maisha bila kazi Steve yanaumiza sana. Angalia tu leo hapa. Hatujui tunakula nini. Huoni aibu hiyo ndugu yangu?
Mimi nikanitumia hela leo. Naamini kabisa itatusaidia katika mahitaji yetu ya hapa na pale. Si ni sawa?
Kaka, unaonaje na sisi tusiende kuishi nje kama mdogo wako Zeni? Maisha hapa ni jau sana Steve.
Kashi, kaoge twende sokoni kwanza. Mimi naamini kabisa kila mtu ana fungu lake aliloandikiwa na Mwenyezi Mungu. Tumeelewana?
Sawa.
Ashi, itabidi ubadilike ise. Maana sio kwa ya maisha yako ya shortcut.
Inakuwaje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Yaani wewe ni mtu nakushukuru mno mzee. Umenitoa katika shimo babu. Yaani hata sielewi kabisa. Sijui hata nikulipe kitu gani.
Ali, usijali. Naelewa kila kitu. Maisha yako uliopitia ni magumu sana na historia. Ninachoweza kukushauri sasa hivi, samehe na sahau tu.
Hapo nimekuelewa. Na mimi nikiwa kama mtu wa Kiislamu, sina kinyongo na mtu kabisa. Na mimi naelewa kinyongo sio kitu kizuri.
Huyu ndo kazi wangu ambaye mimi namfahamu sasa. Amerudi katika hali yake ile.
Shikamoo shangazi.
Nikusaidie nini?
Nimekusalimia lakini
Salamu sio muhimu kwa sasa, sema shida yako.
nilikuwa na shida ya kuzungumza na wewe shangazi.
Yanahusu nini ya mazungumzo? Umekuwa bubu ghafla. Kijana, nakukumbuka vizuri sana. Sawa. Yaani ushukuru leo umenikuta na mudi nzuri. Lakini ungenikuta niko tofauti na hii leo, usingeweza kuongea na mimi.
Shangazi, ungenipa walau dakika mbili tu unisikilize. Hajanitendea haki.
Kijana, sitaki kusikiliza chochote kutoka kwako. Na hii leo iwe mwanzo na mwisho kufika hapa.
Shangazi, ungejua Tina saizi anaelekea wapi, ungenipa nafasi ya kunisikiliza tumuokoe.
Mbona kama naogopa jamani? Ali atanipokea kweli mimi? Mbona nilikuwa mjinga mimi? Naomba Ali anisamehe, maana sijui nitakuwa mgeni wa nani mimi leo.
Nisamehe sana Ali, mume wangu, dunia imenifunza. Nimegundua kwamba ndio ulikuwa ni mwanaume sahihi kwangu. Nimeahidi kujirekebisha. Nakuomba nirudishie heshima yangu ya ndoa Ali. Please, mimi nakuahidi sitafanya tena ujinga wowote ule Ali. Mimi nakupenda kwa dhati mume wangu. Naomba unisamehe Ali, nisamehe.
Yaani
We acha tu.
umeanza Sefu, umezoea mambo ya kudundumurwa kama kinguruwe muda wote. Na mimi sitakuacha, nakwambia.
Safari hii ukinipiga tu boko nayo namba yake namuelekeza tulipo.
Subutu. Yaani bora hata mimi huyo boko ndo hataki hata kukuona lisura lako. Mpigie. Mpigie, ujipendi wewe nakwambia.
Wewe jidanganye tu. Ah, tuachane nayo. Umo tunaenda kumwambiaje bosi yake?
Jamani, tunaenda kumwambia kuhusu kazi zetu zile zile. Sisi tuna maisha magumu Sefu. Lazima tufike pale tujigaragaze. Tulie, tupige nduru. Tuone huruma.
Mimi machozi yangu yako mbali mwenzangu, nisikudanganye mpenzi.
Yaani unaongea Sefu kama una akili. Kama hujielewi. Kwani wewe una shida gani?
Mungu wangu, utaniua mwenzako.
Sasa hiyo umeona hayo machozi na nili hivyo vibao vinavyouma. Ukifika kule ukivikumbuka utatoa machozi. Lazima uwe serious, life is not simple. Nakwambia ukweli. Naomba tuondoke. Naomba tuondoke Sefu, umeanza uzembe. Sefu, nakwambia ulie kwenye jumba la kifahari kama hili unashindwa kulia. Watu wako serious wanajenga aluminium. Unashindwa kulia Sefu. Uko serious.
Kamba za kuanikia nguo hizi nyingi.
Hayo makamba hayo wameyaweka hapo kwa ajili ya kuanikia nguo za balance huko juu.
Ni nyingi.
Sasa hivi vidude mbona vimekuwa vingi kwenye nyumba? Sefu, usisogee huko. Usije ukasogea huko, nakwambia hizi nyumba huwa zina nini za security ya akiba, unakuta kuna dogi kwenye hizi nyumba. Sasa unajua nawaza ajabu. Unistanili uchuchumae hapo nipande niangalie kule. Nao wana vyumba vizuri kama hivi au kila mtu amejenga kivyake huko nyuma.
Nichuchumae tena.
Nataka nikupandie kwa juu, niangalie huko nyuma. Sefu, chuchumaa bwana, twende na muda.
Lakini si tumefika pazuri hapa.
Yaani upendagi kujiongeza. Yaani sijui una matatizo gani jamani, pia kuna nilikuwa na mahusiano na mtu ambaye ana elimu. Chuchumaa hapo Sefu. Nataka nipande huku juu. Mabega vizuri Sefu,
La Lina mwana.
Zikianguka na kupiga mabanzi. Tina kachoka huyo nakwambia. Kama sio Tina jamani. Kweli life is so change nakwambia. Maisha yanabadilika ujue safe.
Acha umbea. Tufuate kilichotuleta hapa mpenzi wangu.
Sefu na Lina, niwasaidie nini?
Bosi shikamoo. Samahani bosi. Nilikuwa nasemaje bosi, saizi maisha yametupiga mimi pamoja na mwenzangu. Napitia maisha magumu kiukweli bosi. Yaani hapa tulipo niko kwenye bad ways. Nafikiria mpaka kupita kwenye nanilii kwenda Ohio kwa ajili ya ugumu wa maisha ninayopitia bosi. Nilikuwa naomba kidogo hata utufikirie, utusamee yani kwa tulivyokosea mimi na nanilii na mwenzangu. Haki ya Mungu, tunaomba utusamee bosi wangu kabisa. Tuko katika hali ngumu ya maisha.
Yaani mimi ndo sielewi kabisa kiukweli bosi. Na mimi nawaza niende huko huko. Oh hiyo.
Makubwa. Chuka bojo Mungu wangu. Hivi unajua maana ya hiyo? Yaani maana ya hiyo ni kwenda kule kwa madada poa wanakoendaga kujipanga huko. Ndiko nimemwambia situation iliyoifikia. Sasa unaendaje hiyo? Unapenda kurupuka sasa hivi, kuzuia. Unapenda kujiropokesha, unaongea vitu ambavyo havifai mbele ya bosi. Unashindwa kuchuzi maneno ya kuwa unaongea unachambua chambua kweli.
Mtume. Lina na wewe sasa bosi yale atanifikiriaje? Asije akahisi nimehama chama.
Ndiye atakuwa anajua umehama chama. Unaona matatizo gani hata ukihama vyama viwili au vitatu? Fresh kwa sababu ujiongezi mbele ya bosi. Sasa unaongea vitu gani hivyo jamani? Unakuwa kama litaila, ndio maana nakudundumua. Shauri yako. Wewe rupuka tu.
Hebu nyamazeni, sawa? Nimewaelewa na nitawapatia kazi kama ya mwanzo ya kusaidia kazi za humu ndani. Na nawaombeni kabisa jamani, nawaombeni Tina mumheshimu, sababu mnajua nafasi yake humu ndani. Babe, unaweza kwenda ndani eh? Utapita hapo kushoto ndio chumba chetu, sawa? Na nyinyi sasa mtaenda moja moja kulia ndio chumba chenu kipo, sawa? Anaomba mwende mkapumzike.
Samahani boss. Nilikuwa nauliza Madam Feti yupo nani yupo wapi?
Lina, sitaki maswali. Naomba nenda ndani.
Samahani nanili boss kama nitakuwa nimekukwaza kwa kumuulizia huyo.
D, nitakuelezea mzee wangu, maana hii story ni ndefu kweli.
Brother, hebu acha basi hayo maisha kumtegemea mwanamke. Focus basi kijana. Mbona mimi kwetu kuko vizuri tu na nimeridhika na maisha. Alafu kitu kingine, ukiangalia mdogo wangu mimi Zeni yupo nje na uwezo wa kwenda kule ninao.
Tabia hujenga mazoea. Mimi nimezoea maisha mabaya sana ya Mario. Napata sana shida kiukweli. Na ndio maana unaona natapatapa hivi.
Sasa hebu achana na ufinyu wa akili basi. Try to focus, tafuta mwanamke mmoja permanent. Sawa.
Kaa naye, anzisha naye familia. Kwa sababu wenyewe wazungu wenyewe wanasema kwamba always shortcut is a long cut, brother.
Wewe Yaani hapa inabidi kwanza tuwe na mipango na setting na mikakati. Sijui kama unanielewa. Hapa tusikaekae kizembe kama watu ambao wana elimu.
Sijakuelewa Lina, unamaanisha nini? Maana mimi balaa sitaki kabisa.
Tumepewa last chance, yani nafasi ya mwisho kuwa hapa. Yaani kama zile second selection. Tukilanili tukifanya uzembe uzembe hatutambulie kitu. Yaani tuhakikishe tukipita kwenye mlango tumetoboa.
Na mimi mipango yako sitaki, maana ni ya kidhalimu hiyo. Mimi nataka nizeekee hapa hapa yani.
Unasikia hapa kiwanja cha kwako?
Welina, naelekea jikoni, naomba uniandalie juisi nimpelekee mume wangu.
Sawa, haina shida.
Sasa hivi naisubiri.
Sawa. Yaani tena saizi amekuja yani na kasi, sijui ni kasi gani jamani. Yaani ni ya 7G. Hii sijui amemix by nini jamani. Hii ni kasi au ni kielele hiki jamani?
Na hivi hujui kupika? Mbona pambe?
Jamani, nakuomba kabisa Sefu usiniguse. Please. Nakuomba usiniguse kabisa. Sitaki matashtiti yako, sitaki mahangaiko. Saizi nimeamua, nimeokoka. Nimejikabidhisha kwenye wokovu moja kwa moja.
Maajabu haya. Kibaka kaokoka. Kibaka. Kibaka kaokoka, Kibaka kaokoka. Piga huyo.
Nimeokoka.
Piga.
Nakuuliza, nikuongezee kingine au unaenda kutengeneza juisi huko?
Naenda baby.
Nataka nianze kutafuta kazi. Naamini huo utakuwa mwanzo mzuri sana kwangu.
Ya, ni kweli. Lakini hata mimi mwenyewe naweza kukutafutia. Ila muhimu tu Ashi, usichague kazi. Cha msingi ni mkono uende kinywani kaka.
Sawa, nimekuelewa. Na nipo tayari.
Safi. Sasa huyu ndo mshikaji wangu unamjua mimi. Unajua ni family sasa. Na ndio maana daily Zeni alikuwa ananisisitiza kwamba nisikuache. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaamini katika ushauri wako juu yake.
Ila Zeni mjanja sana. Yaani kapambana mpaka kaenda nje.
Sasa nikupe siri. Lakini usimwambie mtu. Zeni nje nchi huko na Fatuma. Lakini wanafanya siri.
We. Feti huyu mke wake na Ali?
Usirudishe sasa. Tafadhali sana Ashi. Nikwambia usimwambie mtu.
Kila nikikuona naumia mama yangu. Napambana sana kutafuta maisha ya shortcut ili tu uwe sawa mama.
Nimekuja kukuona mama, unaendeleaje?
Kama unavyoniona hali yangu bado. Leo naumwa, kesho napona.
Hi, Auntie Samboy.
Hai.
Samahani, naweza nikakuletea kinywaji?
Hapana, nipo sawa tu.
Hata maji tu upoze kako. Maana unaonekana una mawazo. Au nikae hapa nikufariji? Yaani maisha ya raha. Una tabasamu nzuri kama nanili rangi yako.
Lina. Nakuomba mara moja.
Kuja. Umekuwaje tena tunafuatana kwenye sehemu kama hizi jamani?
Yaani wewe umeanza tabia zako zile. Kwani ukoje lakini? Ah, au una mapepo tukupepee mwenzetu? Yaani usione mwanaume wewe.
Jamani, sio mambo ya mapepo. Mimi nipo kwenye kupanga setting. Ujue unavyoongea hapo unaongea na mtu ambaye ana elimu alafu naenda na muda.
Ah, usione mwanaume wewe na.
Mwanaume gani na wewe unakuwa ueleweki? Kwani una matatizo gani? Acha kuniharibia mambo sasa. Nishakwambia hii ni last chance, tusilosti. Yaani tusipoteze chochote. Hebu twende tuongee. Twende. Twende bwana, acha kuwa na wivu. Na wivu una hela.